Masala nimekuachia uende uzifanyie research, alafu nikijaliwa kuja kwenu bado nitakuja kukuuliza masala mbili, lakini nakuacha na swali lingine na nataka kukutoa matumaini ndio ufanye bidii zaidi. Leo tunaposema hapa ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambaye kwamba mmeamini, wewe unajihisi vipi? Allah anakuita kwa jina nzuri kiasi gani? Ukisikia ya ayyuhalladhina amanu unapata utulivu katika moyo. Lakini swali mimi nakuuliza, hal anta mu'min? Wewe ni mu'min? Bilisani hal, kwa ile tu jawabu ambayo ilikuwa kama ile ya kwanza, naona kila mmoja anasema naam, mimi ni mu'min, mimi ni mu'min. Sikiza Allah vile anasema, qalatil a'rabu amanna. Mabedui walikuja mbele ya Mtume wanawambia sisi ni waumini, tumeamini. Jibril anakuja, kul, sema ewe Mtume Muhammad. Na unaposoma Qur'ani kile unapopatana na neno kul, pause, alafu sema vile Allah amefanyaje. Maanake kul ni fi'lu amri, ni order. Ukisoma kul huwa Allahu ahad, una pause, unasema vile Allah amekuamrisha huwa Allahu ahad. Kul inna salati wa nusuki, una pause, inasema inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi na kadhalika. Sasa Mtume anaambiwa na Jibril, qul, waambie hawa wabedui, lam tu'minu, hamujaamini nyinyi, si waumini. Tena Allah akakataa kabisa, akasema walamma yadkhulul imanu fi qulubikum, wala imani hiyo haijaingia katika mioyo yenu. Swali, wewe ni mu'min? Hawa walikuwa mbele ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah akakataa kwamba hawa si waumini, lakini wakaambiwa walakin qulu aslamna, semeni mmesilimu. Kwa hivyo katika kusilimu, zile amali ambazo zinafanyika za kusilimu.